Al-Imam Muhammad Aman al-Jami rahimahullah rahmatan wasi'a. Hadha imam fi hadha al-asr, Muhammad Aman al-Jami. Ukitaka kumjua hizbi mtajie Sheikh Muhammad Aman al-Jami mbele yake. Na huyu ni Muethiopia, jirani tu, asili yake kutoka Ethiopia. Akasafiri akaenda Yemen, kisha akaenda mamlaka akatafuta ilmu mpaka akawa ni mwalimu katika Masjid an-Nabawi. Huyu bwana alikuwa ni katika wale watu wa mwanzo mwanzo wakiwazungumza maikhwani na masururi, mpaka ilifika kuna siku walimpiga ndani ya msikiti ndani ya Saudia, wakampiga bwana kwa hasira na chuki alizokuwa nazo. Na hiyo siku alipoleta faudha ya kumpiga, Sheikh Al-Fauzan alikuwa pale, ni katika wanafunzi wake. Sheikh Al-Fauzan, Al-Imam Al-Fauzan hafidhahullah, ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman Al-Jami. Sheikh Rabi' Al-Madkhali hafidhahullah ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, na wengineo katika wanaovyuoni wengi wakubwa tu. Sheikh Abdullah Al-Bukhari hafidhahullah katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman Al-Jami. Akaondoka duniani, bado zile fujo za sururia wale na maikhwani. Subhanallah, baada ya miaka yeye kuondoka, ndio watu sasa wajua hatari ya Ikhwan Muslimin, wakati zishapenduliwa serikali kadhaa na kuangushwa na maandamano na fujo, yatangazwa leo makundi ya Ikhwan na Sururia kuwa ni makundi ya magaidi. Alipiga kelele wakati wake mpaka wakataka kumpiga. Leo ukitaka kumjua hizbi utamsikia sema awaita masalafi aljamia. Ukisikia mtu sema aljamia, huyo hizbi, wala usifikirie mara mbili, hizbiyun. Na najua maneno nikiyazungumza mahizbi wakasirika kweli. Hizbi wewe. Ukisema jamia hizbi, tuwajua hivyo. Ukimsikia mtu asema madakhila, Sheikh Rabi' sasa hizbi, wala usio na wasiwasi. Hakuna anayewadharau hawa wanavyuoni isipokuwa hizbi. Miji hizbi tu mikhwani na miji sururi ambayo imejaa humu, na wao watakaoonekana ni masalafi pia. Utaona kila mtu mumtoa kwenye manhaji nyinyi, wewe ijue hiyo manhaji. Huyo shekhe wako unayemfuata lini alizungumzia manhaji wewe? Hata siku moja hilo neno manhaji walitaja kwenye darasa zake? Hamuijui manhaju salaf wala mjawahi kuisikia, na kusema maneno ndio ukweli ulivyo, sikudharauliwa. Wako hivyo, hawawezi kuizungumza manhaju salaf. Kwa manhaju salaf shekhe itabainisha baina haki na batil. Haiwezekani kuwa wewe kila siku kwenye darasa fulani uenda darasani wewe huijui salafia nini. Ukiulizwa hebu ieleze salafia, hebu eleze misingi miwili mitatu ya manhaj salaf ni ipi hiyo? Wajua sasa wakataa nini ukitolewa? Si unjitoa mwenyewe tu, huijui wala una haja nayo. Alafu salafi wa aina gani wachukia masalafi? Salafi wa aina gani wazungumza vibaya wanaoviona kisalafi? Kwa hivyo nusra ya da'wa si lazima iwe katika uhai wa yule mwanachuoni. Aweza kufa akaondoka, watu wakagundua baadaye kumbe alikuwa yuwasema kweli. Buha sautu Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala ndani ya Yemen mpaka koo yakauka akiwazungumza maikhwani, watu waje kujua sasa. Juzi tu ndio ambaye kumbe wale watu ni hatari sana, hawa ndio wanaosababisha mapinduzi ya serikali kwa maandamano yao na fujo wanazozifanya. Wewe nenda kwenye darasa za mahizbi usikie hata siku moja ukionywa na Ikhwan Muslimin, sijui fahamu, hata siku moja huambii hili kundi ni kundi ovu la magaidi, ama uonywe dhidi ya matablighi, ama uonywe dhidi ya sururia. Mwanzo wajua yeye mwenyewe sururi, mtu hajui kama sururi, wa huwa sururiyun quh min rasihi ila sasihi, juu mpaka chini sururi, lakini hata hajijui kama sururi, yumo yumo tu yeye. Kisha akiambiwa wewe bwana si salafi, ona watu watolewa bwana, hujatolewa wewe humo. Kama wataka njoo tutakwambia da'wa salafia iko 1 2 3, hii ndio msingi yake. Lingani. Hakuna mtu ya kutoa, ni wewe mwenyewe humo. Ndio maana watu wasema humo. Sasa watakaoambiwa wewe umo na haumo.
Kama kweli wewe waipenda hii da'wa, waifuata hii da'wa, basi lingania katika hii da'wa, lingania, itetee hii da'wa kama walivyotetea wanaovyuoni, na usitarajie kwa kila unachokisema kuwa kitakubaliwa. La, wako watu wengi watapinga, lakini si muhimu. Nusra ya Allah yaweza kuja baada ya sisi kuondoka. Tushaondoka, Allah subhanahu wa ta'ala aleta nusra yake, na hili tumeliona wazi, tumeliona wazi kwa wanaovyuoni wengi ambao tayari wameondoka duniani, Allah akaleta nusra juu ya da'wa yao. Na mimi nimewapa mifano tu. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, ule upinzani anaofanyiwa mpaka leo, mpaka leo, mtu yoyote anayefuata sunna, inshallah wewe humjui Muhammad Abdul Wahhab kabisa, utaitwa nani? Wahabi. Na ukitoa aya za tauhid waambiwa hizi aya za kiwahabi hizi, ashaanza kuleta hizi hadithi za kiwahabi hizi. Hawana mengine mawahabi, yao ni hiyo tu tauhid nini, wewe utakazungumza nini? Lakini tizama sasa hivi ulimwenguni da'wa aliyoifanya al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, vitabu alivyoviandika, namna vilivyoenea ulimwenguni na watu wangapi wasoma. Mimi nikiwauliza, hebu nenda wewe kasome katika wale wanaovioni waliokuwa wakijadiliana na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Mubtadi'a, mtafutie kama 10 kisha uniletee majina yao kama utayapata. Basi watano, nenda katafuta watu watano waliomfanyia upinzani, uone kama utapata. Wote wamesahaulika, wote wamesahaulika, hata wengine hata hawajulikani na nani, yani hata hawajulikani majina yao ni watu gani kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia wamefutika kabisa. Anayetajwa ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Na hivi ndivyo inavyokuwa.